Katika game ya Bongo Flava, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa ni pamoja na ile brand new joint ya kwake Bill Nenga, Billnass Mafioso, amemweka ndani pia Juma Jux, African Boy, ngoma inaitwa Mabosi, dude fulani vibenga fulani hivi ambalo ni inspirational kwa wale ma fighters, kwa wale ma hustlers wote ambao wanapambania mkate wa kila siku. Sasa kuna hii hapa story ambayo imekuja kujitokeza kati kuhusiana na hii ngoma mpya kwake Billnass. Si mwingine ni King of Singeli Dulla Makabila kutoka kipande cha Dar es Salaam. Pia yeye amekuja hapa Instagram, ametoa malalamiko yake kuhusiana na hii ngoma mpya ya Billnass alomshirikisha The African Boy Juma Jux. Ngoma inaitwa Mabosi. Nini ambacho anakilalamikia Dulla Makabila? Design fulani hivi anamblame Billnass kutokana na hii hapa kazi. Kwa mujibu wa story jinsi ambavyo nimeisoma, kwa mujibu wa malalamiko ya Dulla Makabila jinsi ambavyo ameandika pia, inaonekana kwamba hii ngoma ilikuwa wafanye yeye na Billnass, na aliyekuwa amebeba idea nzima ya ngoma hii ni Dulla Makabila kwa mujibu wa mkeka huu ambao ameuandika hapa. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba hiyo hapo idea ameichukua Nenga Mafioso, kamweka ndani The African Boy Juma Jux, alafu ametoa mkwaju unaitwa Mabosi, mkono kwake S2 Kids Zombie, pale Pluto Republic Record studio hapo ambayo imehusika kufanya production ya ngoma hiyo hapo. Sasa nipo hapa kukusomea hichi ambacho amekiandika hapa Dulla Makabila kuhusiana na hii ngoma ya Mabosi. Ameandika, nimeshindwa kuvumilia Billnass, nachojua mimi sikuwahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sana sana tumekuwa na matani tu ya hapa na pale, huku nikiwa na heshimu nafasi yako na nikiamini hata na wewe pia unaiheshimu nafasi yangu. Kumbe kuna namna unanichukulia poa na kujiona wewe mkubwa kuliko mimi bro. Wewe mkubwa kwenye upande wa muziki wako, ukija kwenye singeli mimi ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Na nilivyotaka kufanya na wewe wimbo wa Mabosi, sio kama ulikuwa unanisaidia. Nilitaka tufanye kwa sababu nilitaka kukupa value yangu na wewe unipe yako, yaani tubadilishane mashabiki. Ila mwisho wa siku umejiona mjanja kwa kufanya na Juma Jux. Mzee, hakuna asiyejua kama ule wimbo ni wa kwangu na ile ni idea yangu. Ila kaa ukijua nyimbo zina muda, huo wimbo muda wake utapita, alafu maisha yataendelea. Alafu mimi ni master wa idea, Tanzania nzima inajua. Whozu, we ndugu yangu na tunaheshimiana sana, ila ushauri wako uliotaka nikae kimya kisa nitaonekana natafuta kiki, siwezi. Vinauma bro. Mimi mtafutaji kama yeye, siwezi kukubali mtu anichukulie kama underground. Siwezi kuvumilia. Nampigia simu zangu apokei na idea yangu kaimba na mtu mwingine. Nisikilize Billnass, mimi najua katika hili huenda haki yangu nisiipate, ila ukiwa kwenye maombi yako usisahau kumwomba Mungu akuepushe kukutana na mimi uso kwa uso. Mimi sivuti bangi wala sinywi pombe, kwa hiyo chochote nitakachokufanyia ujue nimedhamiria. Hicho ndicho ambacho amekiandika Dulla Makabila kufuatia tu release ya wimbo wa Mabosi wa kwake Billnass na Juma Jux, mkono wa Zombies to Kids, moja kati ya hit song pia ambayo imetoka mwaka 2024 mwishoni mwa mwezi Mei. Imetoka siku ya jana tu tarehe 30 mwezi huu wa 5 2024. Design fulani hivi kama Dulla Makabila anaona kama amedhulumiwa haki yake. Nini maoni yako kufuatia mkeka huu ambao ameuandika Dulla Makabila? Lakini pia kama umeisikiliza Mabosi ya kwake Billnass pamoja na Juma Jux, umeisikiaje? Lakini pia mtazamo wako ni upi? Ngoma ikoje na sound vipi? Lakini pia ipo kwenye moja playlist yako au imekaa vipi? Niandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasta na ni VOT NT ya VOT Media. Mashavu yanatoka kwao Happy Madini ambao wanapatikana Mwanza Town. Ukifika pale kwa Happy Madini unapata mabinzari pamoja pia na mavitu vitu mengine fulani hivi kwa ajili ya urembo. Madini tupu, yani almasi, gold, lakini pia silver ni vitu ambavyo unavipata pale kwa Happy Madini, duka fulani hivi la accessories pamoja na vitu vingine vinavyotumia madini. Vitu vya dhahabu, vitu vya almasi ni vitu ambavyo pia unakutana navyo pale. Saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali kabisa na vitu vingine kama hivyo vinapatikana kwa Happy Madini Mwanza. Wanapatikana New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Instagram wanatumia happy_madini_Mwanza. Kwa mawasiliano unaweza pia ukawapigia simu nambari 0687 7293 89. Kinyamwezi zaidi tunapendeza na Happy Madini kutoka Mwanza Town. Ukifika pale unapata mabinzari na mavitu mengine kama hayo hapo. Unasubiri nini sasa? Wasome pale Instagram @happy_madini_Mwanza kwa ajili ya kupata vitu vikali na kuiweka na kujiweka katika value ya kisasa zaidi. Bye bye.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.